Mimi nilikuwa nimekaa kijiji cha Lilombe kupitia mlima wa Lukundi. Ule mlima kwa kweli mimi nilikaa pale kijijini, baadaye walikuja wazungu kama na 75 hivi. Walikuja wazungu wakatua pale chini kwenye kijiji chetu. Kwa bahati mzuri wenzangu wote waliikimbia ile helikopta, lakini mimi ikawa nimelisogea. Wakaniambia, bwana wewe unaweza kukwea pale mlima? Kaambia mimi naweza kukwea, basi uje. Ilikuwa kama siku ya Ijumaa, uje Jumapili. Basi Jumapili mimi nikaondoka kaenda kule. Nilifuata naye jamaa mmoja na nilimhitaji tuwe wote wawili. Kufika kule wale jamaa wakafika. Kwa bahati mzuri wakaniambia, wewe utakuwa askari hapa wa kulinda. Walileta pale vyombo. Mimi nilikuwa na askari wao au kijana wao aliitwa Abdalla kwao Kongo huko. Yeye ndio anajua kile Kikanada. Kaa nimekaa pale na kuifanyia kazi yao. Kwa kweli nimekaa miezi mitatu. Katika miezi mitatu mimi naona kazi waliokafanya wao ni darubini zao kupima. Ilikuwa sehemu wameweka ramani fulani rangi nyeupe na nyekundu na nyeusi. Alafu katikati wamechimbia kitu chuma fulani kinaitwa shaba fulani hivi. Tumefanya kazi ile, tunaanzia saa 2 mpaka saa 3 inakuwa basi, na wao wanaondoka kwenda Dar es Salaam. Kawa mimi nabaki pale na yule mwenzangu. Pale kuna joka kubwa karibu asubuhi linawika, limekaa katikati. Alafu pale pale kuna vyungu walikokimbilia wale vita ya Maji Maji mwaka na 2000 na 1905. Kinjeketile Ngwale alivyoanzia vita hiyo pale, wakakimbilia pale. Kwa ndivyo sikia wazee Samia makamwaya na hayo tulikuwa tofauti. Mimi nilisikia wazee walisema pale nchi ile yote alikuwa bwana mmoja akiitwa Bwana Ngongolo Mwelaamba, mwenyeji wa Kilimarondo, ndio mwenye nchi ile. Pale palikuwa njaa kali, ndio wakakimbilia wale mambo ya machonda kwenda kule juu. Lakini mwishowe baada ya kuisha vyakula waliamua kujifunga kamba wote kuporomoka pale chini, wakafa. Hapo ndio walivyoambiwa na wazee.
Sawa, labda tuelezee huo mlima huo uko ukoje na mpaka sasa hivi, je, hayo maajabu ambayo labda kuna majoka yanawika mpaka sasa hivi yanaendelea au vipi?
Pale kujua kwake wakati umekwea na unalala usiku ndio unasikia lile joka linawika. Na hilo linawika hilo joka wakati unakwenda Kiegei, huo mlima umenyooka sana kwenda juu katikati, si chini si juu, katikati. Hilo joka linawika kuwika kweli na joka kweli kweli, lakini sikuona kwa macho. Na pale wakati tunalala au wakati nalala na wenzangu usiku, mwanzoni kabisa ilikuwa watu wanapiga manganje, kelele, filimbi. Baadaye tukamwambia mzungu ndio akamwaga dawa, baadaye pakatulia.
Lakini masuala hayo ya maajabu maajabu hayo mpaka sasa hivi bado yanaendelea,
Pale ya ajabu ajabu kuendelea kwake, mtu akienda akilala anaweza kuyakuta, bala hapana yamenyamaza. Sababu mpaka ulale usiku ndio unakuta hizo habari.
na vitu vingine ambavyo labda sasa hivi vinaendelea tofauti na hilo joka ni
Pale kinachoendelea sasa hivi ni historia tu. Sababu hakuna mtu anayekwea kwenda kuangalia pale, na hata mimi toka nimenyamaza sijakwea.
na hiyo minara ipo.
Hiyo minara kwa ukienda mpaka hata leo ipo. Sababu kila sehemu iliyowekwa mnara huo ni chuma tu fulani fulani kama misumeno vimeonyeshwa juu na tarehe zake. Na pale hata ile ilikuwa na utata fulani, ndege fulani kutoka Canada alitaka kupigwa masasi. Kwa bahati mzuri wakaja kukagua wale askari kutoka Nachingwea. Alikuwa ndugu Kibora kwa jeshi. Alishindwa kukwea, lakini wanajeshi wengine walikwea na mimi kwenda kuangalia pakoje. Nikawaambia hapa kwa upepo unaoona huu hapa upiti, unazunguka pembeni. Nalikaa nao karibu masaa 5 pale wale askari wanachingwea, wanajeshi.
Ndege ikawa imerudi na wale watu ikawa wameondoka kwenda Nachingwea. Hilo bwawa liko pale juu ya mlima. Kuna bwawa liko chini ya mlima huko kunaitwa Kibibi. Hilo bwawa la Kibibi kwa kweli iwaga kufikia mwaka fulani linakauka. Lakini hilo bwawa la juu wakati mwingine yale maji yana ajabu ajabu. Kuna jamaa mmoja alihitaji yale maji kuyachota na akamwambia haya maji bwana usichote. Lakini alivyochota alizunguka kutwa mzima mpaka alipomwaga ndio akaondoka ile safari yake. Hayo maji kwa kweli ukikamata tu yanawasha mwili mzima, hayafai hata kwa kunywa. Pale sasa inapoeleza kwamba jamaa waliwale ule mlima uboreshwe, sababu ule mlima ni wa muda mrefu sana. Kwa alivyonieleza wale wazungu kwamba ule mlima una mali pale, na hayo mali yametoka kule juu kwenye mlima mdogo, yamepita kwa chini. Kwa vile tuwe macho wilaya yetu, mali yapo kuanzia Rukundi mpaka Kitowelo yapo.